Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Simiyu inatarajia kuwafikisha mahakamani watumishi wanne wa wilaya ya Busega kwa ubadhirifu wa shilingi milioni 55 ambazo zilipaswa kutumika kwenye urasimishaji wa makazi ya kata 5 za wilaya hiyo. Inaelezwa kuwa fedha hizo ni sehemu ya mkopo wa shilingi milioni 100 kutoka Wizara ya Ardhi zilizotolewa kwa ajili ya urasimishaji huo wa makazi. Rema Evans ndiye anatueleza zaidi.
Awali taarifa hizo zilibainishwa katika kikao cha baraza la halmashauri hiyo, ambapo inadaiwa mkurugenzi wa halmashauri na wataalamu wake watatu waliidhinisha fedha hizo kwa ajili ya kupima viwanja 3,700 vilivyopo katika kata ya Kiloleli, Kabita, Mwamanyili na Mkula.
Kuwafikisha mahakamani watumishi wa wilaya ya Busega waliohusika na ubadhirifu wa fedha shilingi milioni 55 ambazo zilipaswa kutumika kwenye shughuli za urasimishaji makazi kwenye kata za Lamadi, Mkula, Kiloleli, Mwamanyili na Kabita. Vielelezo vyote vimepatikana na mahojiano yanaendelea.
Kwa mujibu wa kamati maalum iliyoundwa na uongozi wa mkoa kwa ajili ya kuchunguza ubadhirifu huo, waliohusika ni pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya Busega Anderson Diginya, Augustine Kitau mhasibu wa mradi, Magesa Magesa afisa ardhi, pamoja na Raymond Mahendeka msimamizi wa mradi, ambapo wanatuhumiwa kutumia fedha hizo kulipa majina hewa na kulipa posho watumishi wasiohusika kwenye mradi. Katika hatua nyingine, TAKUKURU mkoa wa Simiyu imebaini ukiukwaji wa miongozo ya TAMISEMI ya matumizi ya fedha za umma kwa takribani shule 10 zilizofanyiwa uchunguzi.
Baini kuwepo kwa ukiukwaji wa miongozo ya matumizi ya fedha za umma iliyotolewa na TAMISEMI kwa shule zote tulizozifikia, ambapo tulishauri miongozo ifuatwe pamoja na sheria ya manunuzi ya umma.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.